Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kutoka kwenye filamu mpaka kwenye muziki, what's so special?
Yeah, Barnaba anafanya mziki mzuri unajua, na ukitoa mziki tu Barnaba ni mshikaji wangu, rafiki yangu, mdogo wangu, ni mtu ambaye tunashirikiana vitu vingi sana, na hata kama unakumbuka unazinduzi wa filamu yangu alikuja pia. Ni mtu ambaye ana support sana kazi zangu na mtu ambaye ana support sana kazi zake. Kwa hiyo tunasapotiana of course.
Hapa kwenye unategemea kitu gani kwenye hii listening party yake?
Na cha kwanza kwa kupata mziki mzuri. Unajua nimetoka kwenye mihangaiko karibu ni miezi mitatu ambayo nilikuwa nafanya uzinduzi wa kitaifa wa filamu yangu. Kwa hiyo nimefikia hatua kama vacation vile kupata mziki mzuri, kufarijika nafsi na kukutana na watu tofauti tofauti pia. Unajua tunafanya movie lakini kuna mashabiki zetu ambao tunakutana nao, tunakosa nafasi ya kukutana nao kwenye muziki pia. Na sometimes tunafanya movie lakini wanamuziki ni mashabiki zetu wa filamu zetu. Na sisi wao wanafanya muziki lakini sisi mashabiki wa muziki pia. Kwa hiyo ni vizuri kukutana pamoja kama hivi, ukipata nafasi ya kualikwa ni vizuri uka attend sehemu kama hiyo.
Sasa hivi Nipe Changu, watu wana pay per view, watu wanaitazama sana kupitia Azam TV. Hongera kwa hilo. Imekupa mileage gani baada ya kuizindua pia?
Yeah, of course amekuwa Duma mwingine sana na amekuwa mkubwa zaidi na brand ya Duma imekuwa kubwa. Sasa hivi mpaka mtu mdogo anajua Nipe Changu ni nini. Mpaka mtu mdogo anajua uzinduzi wa kitaifa ulifanyika lini. So of course ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa lengo kubwa ni kufanya vitu ambavyo vitafanya una grow. Unajua kama ukifanya kitu kwa muda mrefu na ukiandaa na kifanikiwa, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ule ulikuwa ni uzinduzi wa kitaifa na promo zake zilikuwa hivyo. Backup ya watu baada ya kuzindua pia wanakwambia nini?
Yeah, of course mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenisupport sana na nimepokea simu nyingi kutoka viongozi, lakini pia wamependa kile ambacho nimekifanya. Lakini uzuri zaidi wamefurahia mavazi ambayo nimevaa siku ile. Imekuwa inaashiria Uafrika zaidi na kutangaza nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yani imekuwa nje ya target ambayo tulikuwa tumepanga. Yani hatukutegemea watu ambao wamefika pale Mlimani City. Wengi walikuwa wengi zaidi ya kile ambacho tumetarajia. Kwa hiyo tumeona jinsi gani Duma anavyokuwa na anavuka mipaka. Lakini pia kulikuwa na miaka miwili ambayo Duma sijatoa filamu. Kwa hiyo watu walitarajia kuona kitu fulani. Kuna wale ambao walikuwa wanataka kuenda kuangalia ili wa diss labda kama filamu ilikuwa mbaya, lakini kutoka pale filamu nzuri na kila mtu ameipenda. Kwa hiyo kwangu ni faraja kubwa sana.
Speaking juu ya watu ambao waliangalia kwa ajili ya kwenda kuidis, baada ya kutoka kwenye uzinduzi wa Nipe Changu, asubuhi tu mapema tukakutana na bonge moja la ujumbe Instagram pale kutoka kwa director Tiko Timothy kutoka Timamu, kwamba uzinduzi wa movie umekuwa promoted sana, lakini movie imekuwa chini ya quality.
Barua.
Akataja movie yako, akataja movie ya Aunty Ezekiel, akataja movie ya Gabo pia, kwamba zilikuwa ni movie ambazo ziko chini ya kiwango, walitegemea vikubwa lakini vikawa tofauti. Comment yako juu ya hili?
Mimi sina comment, lakini kubwa kwa yametimia maandiko ambayo unajua maandiko yakitimia unafurahia. Kwangu mimi kwangu furaha. Unajua kufanya kitu kinaenda bila diss, watu hawajadiss, hakuna comment tofauti, hicho sio kitu kizuri. Chochote kizuri lazima kidisiwe, lazima kiwe na mikwaruzo kwaruzo. Kwa swali moja tu nikuulize wewe, filamu hizo mbili za watu wengine walizotaja zimezinduliwa kabla ya filamu ya Duma. Mbona hajaongea kwenye filamu hizo mbili? Baada ya filamu ya Duma naongea. Kwa hiyo ujue hii ina utaifa, ina ubora zaidi ya hizo ambazo zimepita. Lakini pia hakutarajia Duma kuona afanya kitu kikubwa kama kile. Kwa hiyo nimeshangaza Tanzania, nimeshangaza Afrika, mpaka sasa hivi na wageni wengi kutoka nje ya nchi wanakuja tukaa kuonekana kuja kuona Duma anafanyaje kazi zake. Wanataka kupata ushauri, hata kukaa na kuongea na wewe kuona kuwa Duma na kitu fulani special kwenye industry ambao tofauti na wasanii wengine ambao wapo Bongo.
Moja kati ya mdau mkubwa sana kwenye filamu ni Zamaradi Mketema, kubali kataa. Juzi tulifanya naye interview akasema kinachosababisha filamu za kibongo zinakuwa hazipati hivyo attention ni kwa sababu promo huwaga inakuwa kubwa sana. Unavyokuja kuitazama movie inakudisappoint. Mara ya pili inakuwa the same thing. Ndio maana watu wengi kwenye filamu wamekuwa wanapoteza imani, wanapoteza imani kwa waandaaji wa filamu, wanapoteza imani kwa filamu kubwa za kibongo. Unadhani hili lina ukweli wowote?
Mimi niwaambie kitu kimoja tu. Kama watu ambao hawafahamu hilo, naomba niongee neno moja tu. Toka dunia imeanza hakuna filamu iliyokamilika. Kila filamu duniani iliyotoka ina mapungufu yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika maongezi yangu yote, maongezi yako yote uliongea hapo, jibu ni moja tu. Kila filamu duniani toka dunia imeanza, toka filamu zimeanza duniani, hakuna filamu ambayo imetoka haina mapungufu. So that's all.
Tufanye nini sasa? At least yale mapungufu yapungue. Yaani kama yalikuwa 10 basi ikitoka movie Yawe hata mawili.
No, of course kwa unajua kila mtu ana maono yake. Unajua tumekuwa Watanzania sasa tumekuwa majaji sana wa kazi za watu. Na ukiangalia wale wengi wanaongeaga si watendaji. Lakini pia tupo kwenye nchi ambao uhuru. Ili mradi usitukane tu. Kwa watu wakiongea nataka turuhusu waongee. Kwa sio kila kinachoongelewa na watu wanachokiongea yeye ndio sisi tukifanyia kazi. Tunaangalia kile muhimu ambacho kitakuwa na tija tukifanyia kazi. Yeah.
Baada ya uzinduzi wa movie ya Nipe Changu ambayo sasa hivi natazama uzinduzi wa kitaifa kama ambavyo umekuwa promoted, tutegemee msumari gani mwingine?
Malizia uzinduzi wa kitaifa, baada ya uzinduzi wa kitaifa. Hey. Man, ulikuwa kuna uzinduzi ulikuwepo hujakuwepo? Uliingia na sinema? Hujaingia, tatizo ndio hilo. So, kuna filamu ambayo nilifanya na msanii kutoka Australia, lakini ishakamilika hiyo filamu na ilikuwa short film, lakini tumeweka imekuwa feature film na nimeifanya nchi mbili, Australia na Tanzania. Na siku ile ya uzinduzi ya filamu ya Nipe Changu, waliokuwepo pale walipata bahati na nafasi ya kuiona trailer ya filamu ambayo inakuja ya Mkono Mtupu. Amna kulema mzee, mimi sipendi kuongea. Muda wa kuongea tuko naongea sana. Naomba kuongea kwenye page yangu this time, andika 2018 no story, kazi tu mzee. Mimi nafanya kazi, mimi sitaki kupiga story. Huwa sasa nimeachia msumari mmoja nje, watu wanatapatapa mibarua wasu nini. So mimi sina time ya kubishana na mtu mzee. Mimi nafanya kazi tu.
Hongera sana Duma. Chochote cha kuambia mashabiki zako this time?
Nawapenda, wananipenda, waende kusupport kazi zangu, waende kusupport industry Tanzania. Duma Mnyama, Dar es Salaam, Tanzania.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.